Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufikia hii siku ya leo. Yote kwa yote tunaomba wachezaji wawe na confidence kubwa sana, yaani kama wameamka vizuri, waipambanie tu klabu yao ili mradi sisi tupate furaha mashabiki. Hakuna namna yoyote ya kunani, wao tu ndio wamesababisha sisi mapema. Tunahakikisha kwamba tunakifuata tulichokitaka. Yeah.
Kwa upande wenu mnaiona ni mechi ngumu ama rahisi?
Mechi yote lazima iwe ngumu kwa sababu na wao pia wanapambana kwenye hatua hii. Hamna mtu ambaye ameingia kwa bahati mbaya, wao wameingia kwa kupambana, kwa kutafuta matokeo, kupata pointi, ndio maana wamekuja kwenye hatua hii. Kwa hiyo sasa siwezi kusema mechi rahisi au ngumu. Umeona? Kwa hiyo cha msingi si kupambana tu tupate pointi, tuzidi kujihakikishia nafasi nzuri. Yeah.
Leo kuna magoli mangapi? Mara ya mwisho mnacheza hapa club ya shirikisho mnampiga TP Mazembe goli 3. Leo goli ngapi ziko hapa?
Mimi natamani hata tushinde goli 100.
Goli?
Natamani hata tushinde goli 100 kwa sababu yote kwa yote ni kutumia nafasi, kwa sababu kwenye issue ya magoli unaweza kutengeneza nafasi 10, 7 lakini usizitumie zote. Alafu unaweza kutengeneza nafasi 3, 4 ukazitumia zote. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naomba tu kila nafasi itakayopatikana wachezaji wangu wawe makini kwenye kuzitumia, tuibuke kidedea hata na goli 4 sio mbaya. Milioni 20 tunaitaka sana ya mama.
Kwa nyinyi mnaondoka na hela za mama zote.
Yeah, pesa za wananchi zinaliwa na wananchi, hata tuzitafune. Sisi ndio wananchi na sisi ndio wenye nchi yetu. Kwa hiyo acha tuzitafune. Anaweza kapigwa hapa mtu leo wiki kama yale ya Man U, unajua tukachukua hela mingi sana. Ndio maana ya kufanya klabu ijiendeshe, kwa sababu ukishakuwa na wachezaji bora, moyo una timu bora, na maana bonus kama hizi lazima uzipate. Ndio maana kujiendesha klabu inatokea maofa kama haya, klabu lazima ijiendeshe. Kwa hiyo unajiendesha kwa sababu gani? Tunapata matokeo, mahela yanakuja. Yaani ndio maana ya kujiendesha klabu, ndio tunataka vitu kama hivi. Kwa hiyo kama kuna mwingine anataka kuweka nini bonus ofa nini, alete kama kawaida. Sisi hapa tukitaka goli 200 sisi tunapata. Yeah.
Mtani wako Simba, kila mechi anachukua milioni 5. Unamzungumziaje?
Huyo naye anapapatuka papatuka tu, ana maajabu sasa hivi. Kigoli kimoja tu anaanza kuomba tena hela ongezeke. Ana lolote, ana maajabu. Mimi namuombea mabaya tu. Kwanza anakoenda huko ndo kuna mabaya zaidi kuliko hata hapa. Yaani huko amekoswa nje ndani. 5 5 5 5 kila akienda. Yaani yule bwana angenyosha mikono hapa hapa na wale nani wale. Kwamba bwana basi bwana. Lakini nashangaa anataka kujifunani, kujionyesha yeye mkubwa sijui nini, ana magoli yenyewe hakueleweki, papatu papatu. Mwacha akanyage, mwacha aendelee na kwenda huko. Anachokitaka atakipata mbele huko. Yeah, atakipata tu.
Kwa mechi ya jana ingekuwa ni Yanga inacheza na wale jamaa pale, mngewafunga goli ngapi?
Mpaka sasa hivi ngobole sijaamka kwa sababu na uhakika tungeshinda goli nyingi sana. Yaani nisingeamka mimi mpaka sasa hivi. Kwa sababu kama ushindi wa goli 5 na maana mimi naamka saa 12 saa 1 naenda wapi? Lazima nilale, ni enjoy, kwa sababu ukishashinda goli 5 4, Yanga sasa hivi tuna maadui wengi sana. Umeona? Kwa hiyo hutaki kutembea kiasala sala. Kwa hiyo sasa ukishashinda goli nyingi za kishindo hutaki kutuzulula zulula ovyo. Sawa? Utakiwa utulie sehemu moja, urelax. Goli 5 nyingi sana. Kwa hiyo wale ndugu zetu kama wangekutana na moto huu wa Fiston Kalala Mayele Mwamba kutoka DRC Congo, Bujumbura, sijui wapi duniani huko, kutoka kuna ule Mwamba Aziz Ki, wale jamaa jana walikuwa wanakufa goli nyingi sana. Yaani wale dakika kwanza sasa kama wangemaliza dakika 90 wakasema jamani sisi tukuja kukamilisha tu huku inatosha. Yaani tukichoka kufanya wale kama wameiba mboga ya familia wangepigwa wale. Ay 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 ay, yaani wangepigwa wale mpaka tuambie kwa nini kiwanja cha mshumaa kitumiki kinatumia umeme. Yaani tungewapiga wale. Ay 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 ay, wasijichanganye. Yaani wasijichanganye kabisa. Hivyo yani.
Ukiangalia jinsi ambavyo sakata la Faisal linaenda, wananchi nyie mko tayari kumwachia Faisal?
Kwanza kitu kwa upande kwa sasa hivi sio muda sana kuongelea mambo ya Faisal, kwa sababu kitu ambacho anachokifanya Faisal anakuwa anafanya kama sio hakuwa mchezaji wa Yanga au sio mchezaji wa Yanga. Kitu anachokifanya Faisal itakiwa tulia, akae pembeni kwanza. Yanga sasa hivi na michuano mikubwa, Yanga sasa hivi na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo yeye anapokuja anaanza kuongea hii 1 2 3 kutaka kutoka kwenye mchezo. Sisi Yanga kutoka kwenye mchezo kwanza hajazaliwa, cha kwanza. Kwa hiyo kama yeye anataka kutumika aonekane kwamba sisi kuja kutuvuruga, mwambie hapa imekula kwake. Yaani hapa imekula kwake kabisa yani. Yaani hapa amekutana na vyuma, vyuma hivi havitikishiki wala viumbi wala havichezi. Hivi vyuma vilivyopo Jangwani. Kwa hiyo kama anaendelea kutaka kutumika, kututaka kutoa sisi kwenye mchezo, mwambie imekula kwake, wa kuipoteza Yanga hajazaliwa. Sawa, wa kuipoteza Yanga sasa hivi kutoka kwenye mchezo bado hajazaliwa, hata dalili hana. Kwa hiyo kama anaendelea kutumika, mimi namuombea tuendelee kutumika, lakini akae kijua yeye ni bado mali ya Yanga, yupo sana Yanga na klabu imemhitaji kwa haraka, aripoti kambini.
Mko tayari kumpokea?
Sisi kama wananchi tuko tayari kumpokea kwa sababu yeye bado mchezaji wetu, yeye na mkataba na Yanga. Hayo mambo yanaendelea, mama anaongea sijui ni mambo ya vikoba tu hayo, mama ameishiwa hela ya vikoba. Baba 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 Yanga Faisal sijui sukari na nini kikoba baba, ukiwa unadaiwa vikoba. Hapo ile hela ambayo iko ya uhakika ulikuwa unaipata sasa hivi uipati. Kwa sababu Fei alikuwa anaitumikia Yanga. Yanga alikuwa anampa Fei stahiki zake zote. Mama sasa hivi stahiki hazipati. Vikoba vishafika hapa maji ya shingo. Unategemea atafanya nini? Vikoba baba. Mama vinamchanganya vikoba. Akae atulie. Feisal Salum mtoto ni mali ya wananchi. Siku zote mali ya serikali haiuzwi. Kama kuna mtu anaitaka mali ya serikali aje Yanga. Aone balaa akalomfanyia. Aje, yule yupo sana mpaka 2024.
Mmesema kwamba anayemtaka Feisal aje, kwa hiyo ni mtego huu.
Huu sio ni mtego. Kitu anachokitaka kufanya hata kupita njia za shortcut, njia za panya. Mpira sasa hivi hamna. Ukiamka tu asubuhi unataka kuvunja mkataba. Basi hata hivyo Diarra anaweza kaamka tu kesho anasema jamani mimi nataka kuondoka na kuvunja mkataba. Hivyo hivyo atakuja tena mahela na maana kuonyesha kwamba klabu bora na afu ina viongozi imara, lazima uwe unasimamia na mikataba ya wachezaji. Sawa? Kusimamia nini maana ya kusimamia mikataba ya wachezaji ndio kama hivi. Umeona? Mkataba halali na Yanga. Sawa, huwezi kuvunjika kirahisi kama anavyotaka yeye hata siku moja. Sisi tuna watu imara sana, tuna wamba sana ambao wanajua. Umeona kusimamia hizi vitu. Mwambie imekula kwake. Atakula ugali na chumvi mpaka aite po huko Zanzibar huko.
Nasikia kwamba Feisal akirudi anakula benchi achezi kabisa.
Hilo swala la kula benchi, sijui kalia mbao, sijui kusugua nini, si hayo mambo ya Nabi. Uzuri wa Nabi ni kipenzi cha kwa kila mchezaji. Yaani Nabi anamwamini kila mchezaji aliyokuwa Yanga. Yaani hakuna mchezaji ambaye hajapata nafasi kwa kipindi hiki cha Nabi. Kila mchezaji unamjua wewe kwa Nabi kapata nafasi. Mchezaji gani ambaye hajapata nafasi kwa Nabi?
Mamadu
Nani? Mamadu bado hajafiti kwenye mfumo, ndio kama ilivyokuwa kwa Lomolisa. Lomolisa alikuja watu wakaanza kumuuliza Lomolisa yuko wapi? Alikuwa hajafiti kwenye mfumo bado. Sisi Yanga klabu kubwa wote duniani sasa hivi huwezi kusajili wachezaji watano wanne wakaingia moja kwa moja kwenye mfumo, hapana. Kuna mazoezi lazima wayafanye. Umeona? Kuna fitness lazima wawe nayo. Klabu bora siku zote duniani kote ukufuatilia. Hamna mchezaji au wachezaji watatu wanne wakaja kuingia kwa mfumo moja kwa moja. Sawa? Kwa sababu hao wachezaji walikotoka kwa na mifumo yao, wana combination zao ambazo walikuwa nazo huko. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba Badu kaja jana leo aingie kwenye mfumo. Na Yanga bado sisi tuko vizuri. Umeona? Kwa hiyo yule anaingia kwenye mfumo taratibu taratibu. Kwani kuna mtu ambaye hataki huduma ya Bakari Nondo Mwamnyeto, the captain? Kuna mtu hataki huduma ya nani yule mwamba roboti? Bangala. Sasa kwa hiyo sasa pengo lake bado lipo, sawa, na bado ataendelea kucheza. Sawa, ila muda ukishafika akishaka fitness mtamuona, kila mtu atamfurahia. Sisi tuna wachezaji wazuri sana, kila mchezaji siko vizuri.
wanasema kwamba hana furaha, anatamani kuvunja mkataba.
Hayo maneno tu ya kikolokolo wanaongea tu kwa makolo hao kutaka kutoa kwenye reli, ndio tunarudi pale pale. Ukishakuwa umeshasimama imara hivi, kuna watu wanakuja wale. Kuna samaki mmoja hivi anakuwaga mchonganisha, anakuja anagonga ndoano, hapo anakimbia. Alafu nyinyi sasa wenzangu na mimi viburusuti sijui nini ndio mnakuja kuja kugombania, mwisho wa siku mmesema kwenye sindano mnatolewa. Kwa hiyo kitu ninachotaka kufanya sasa hivi kutaka kutoa siku kwenye mchezo. Wa kutoa kwenye mchezo Yanga hajazaliwa bado. Hata waongee nini bado. Bado sana. Yeah.
Sikia Nabi naye wanamtaka huko TP Mazembe.
Nabi yule ni mwalimu, yule ni mwajiliwa. Kazi yake ni ukocha. Timu yote itakayofika dau, muona akiona imemfaa anaweza kwenda, kwa sababu yule ni kazi yake ni ya ukocha. Sio kwamba Yanga ataka milele na milele, hapana. Itafikia muda na yeye anaweza kaomba kustaafu, tutafanyaje? Kwa hiyo maisha ya kocha, maisha ya mchezaji, hakuna mchezaji ambaye amezaliwa kuchezea timu moja kama Mkude. Hawa wachezaji wengine wote wapo kwa watoka hapa wanaenda hapo kubadilisha maisha. Mchezaji ambaye amezaliwa kwa timu moja ni Mkude peke yake. Kwa hata wachezaji unaona sasa hivi Yanga hawa akina Bangala, akina Aziz Ki, sijui nani watakuja Real Madrid, Barcelona watakuja watachukua wataenda kufuata maisha mengine. Sawa. Kwa hiyo huwezi kumng'ang'ania mchezaji, huwezi kumng'ang'ania kocha. Sawa, ikifikia muda wake lazima ataondoka. Kwanza kashatufikisha mbali sana mpaka sasa hivi na bado tunamhitaji. Hata akitoka kupewa milioni 200 kwa mwezi. Safi wananchi. Hatuna baya naye.
Na hofu kwamba akiondoka timu itaterereka.
Hapana, kwa sababu kwanza tuwezi kuongelea swala la kuondoka kwa Nabi sasa hivi kwa sababu bado klabu inamhitaji. Ya, kwa hiyo kama klabu inamhitaji Nabi, sidhani kama tutaongelea kitu ambacho hakipo. Ya, kwa hiyo Nabi ni bado anaitumikia Yanga na Yanga bado inamhitaji Nabi. Hivyo yani.
Neno moja kwa mashabiki wa mpira lakini pia mashabiki wa timu yako Yanga.
Neno moja kwa mashabiki wenzangu, tujitokeze tu kwa wingi Benjamin Mkapa kuja kusupport timu yetu. Bila sisi ushindi hamna. Tukijitokeza kwa wingi, furaha yetu sisi, tukishashagiza ushindi kwa wachezaji wanajua kabisa kwamba kuna mchezaji wa 12 yupo kwenye nani, yuko anashangilia. Kwa hiyo mimi umuhimu wangu nini kwenye pinchi? Kupambana kuhakikisha yule ambaye yuko kwenye benchi kule anapata furaha. Wajitokeze kwa wingi. Yeah, hivyo tu.
Shukrani sana.
Asante.